Mnamo tarehe 30 Julai mwaka 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliondoka nchini kuelekea Indonesia kwa ziara wiki moja kufuatia mwaliko wa makamu wa rais wa nchi hiyo Muhammad Yusuf Kalla. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Dr. Shein aliagwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na wananchi ambao waliongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.
السلام عليكم. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Katika ziara hiyo, Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali, waziri wa nchi ofisi ya rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Ussi Haji Gavu, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba, mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na fedha Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa. Wengine ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mariam Sadala, Balozi Mohamed Haji Hamza, kaimu mkurugenzi idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ofisi ya Zanzibar, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar Salum Hamis Nassor na watendaji wengine wa serikali. Ziara hiyo ya Dr. Shein ilianza Julai mosi na kumaliza Julai 5 mwaka huu katika nchi hiyo, ambapo alifanya mazungumzo na mwenyeji wake makamu wa rais wa nchi hiyo Muhammad Yusuf Kalla pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi za juu ya serikali na sekta binafsi wa nchi hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alifanya mazungumzo na makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla, ambapo katika mazungumzo hayo viongozi hao walisisitiza haja ya kuzidisha ushirikiano katika sekta za maendeleo. Viongozi hao walifanya mazungumzo katika ofisi ya makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla iliyopo mjini Jakarta, Indonesia, ambapo mkutano huo pia ulihudhuriwa na mawaziri wa pande zote mbili. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein alimpongeza makamu wa rais wa nchi hiyo kwa mwaliko wake huo muhimu ambao unaimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Indonesia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla na mahususi kwa Zanzibar. Dr. Shein alimueleza makamu huyo wa rais wa Indonesia kuwa Tanzania inajivunia kwa kiasi kikubwa uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo baina ya pande hizo mbili, ambapo umeasisiwa na viongozi wakuu wa nchi hizo tokea miaka 60 na kuahidi kuwa utaendelezwa. Alieleza kuwa tangu mwaka 1964 kulikuwa na uhusiano, ushirikiano mkubwa kati ya Zanzibar na Indonesia, hasa katika biashara ya karafuu, ambapo wakati huo zao hilo lilikuwa likizalishwa kwa wingi zaidi na bei yake kuwa juu katika soko la dunia, Indonesia ikiwa moja ya wanunuzi wakubwa. Aidha, Dr. Shein alieleza kuwa Indonesia imekuwa ikiunga mkono juhudi za Zanzibar kwa kusaidia maeneo mbalimbali yakiwemo ya kuwajengea uwezo wananchi hasa katika sekta ya elimu na kilimo, na kusisitiza haja ya kuanzisha maeneo mapya ya ushirikiano. Kwa upande wa sekta ya kilimo, Rais Dr. Shein alieleza haja ya kuongeza uzalishaji wa mpunga sambamba na kuangalia kilimo cha mwani na mazao yake. Dr. Shein alieleza haja ya kuirejesha biashara ya karafuu sambamba na kuwawezesha vijana kujiajiri katika kilimo kwa kuwapatia taaluma ya teknolojia mpya kwenye kilimo cha mikarafuu. Kwa Kwa upande wa eneo la uvuvi ambapo ni eneo jipya la ushirikiano, Rais Dr. Shein alieleza kuwa ni vyema eneo hilo likaangaliwa kwa upeo mkubwa zaidi, hasa katika kuimarisha uvuvi kwa kutumia teknolojia ya kisasa kwenye kuvua, hasa katika bahari kuu. Akieleza kuhusu sekta ya utalii, Rais Dr. Shein alisema kuwa juhudi za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa katika kuhakikisha idadi ya watalii inaongezeka, hasa ikizingatiwa kwamba sekta hiyo inachangia 80% ya mapato ya serikali kwa fedha za kigeni, sambamba na kuchangia kiasi kikubwa katika pato la taifa. Aliongeza kuwa katika sekta ya utalii katika kipengele cha ukarimu ni vyema yakaimarishwa mashirikiano kati ya pande hizo mbili, hasa ikizingatiwa kuwa Indonesia tayari imeshapata mafanikio makubwa. Pia hatua za makusudi zimekuwa zikichukuliwa katika kuhakikisha utalii wa Zanzibar unatangazwa na kusisitiza kuwa ili utalii uweze kutangazwa vizuri ni vyema kukawa na njia nzuri za kuwasafirisha watalii. Rais Dr. Shein pia alitumia fursa hiyo kueleza haja ya kuwepo na kuimarisha ushirikiano katika nyanja ya utafiti na maendeleo ambalo ni eneo jingine la ushirikiano na kupelekea taasisi za elimu kuhusishwa ikiwemo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Taasisi ya Afya pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo. Alieleza kuwa taasisi hizo ni vyema zikashirikiana na zile za Indonesia katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na kubadilishana taaluma na uzoefu chini ya mpango wa ushirikiano wa nchi za kusini mwa dunia, hasa katika sekta ya utalii, kilimo, afya na elimu. Dr. Shein alieleza kuwa tayari Zanzibar ina vyuo vitatu vya amali kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana wa kujiajiri. Hivyo aliona haja kwa mawaziri husika kukutana pamoja kujadili namna bora ya kushirikiana katika nyanja hiyo. Akieleza kuhusu suala zima la uchumi wa kisasa, Rais Dr. Shein alieleza umuhimu wa kuwepo kwa mashirikiano katika kuimarisha uchumi wa kisasa kwa kuangalia uwezekano wa kuwekeza katika miradi ya miundombinu kwa njia ya mashirikiano na sekta binafsi. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein alimwalika makamu huyo wa rais wa Indonesia kuhudhuria katika sherehe za maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar hapo Januari mwakani, ambapo kiongozi huyo alikubali mwaliko huo. Naye makamu wa rais wa Indonesia Mohamed Jusuf Kalla kwa upande wake alimpongeza Rais Dr. Shein kwa kukubali mwaliko wake na kumweleza kuwa Indonesia itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo ambao umewekwa na waasisi wa mataifa hayo. Makamu wa rais huyo alieleza kuwa uhusiano huo ulianza kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa hilo Soekarno Hatta. Katika maelekezo yake, kiongozi huyo alieleza kuwa kuna haja ya kuongeza mashirikiano hasa katika sekta ya biashara kati ya pande hizo mbili, hasa kutokana na soko kubwa la bidhaa za nchi hizo kwa Afrika. Akieleza katika sekta ya utalii, makamu huyo wa rais ameeleza kuwa kuwepo kwa mashirikiano kati ya pande hizo mbili kutasaidia kuimarisha sekta hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar ina vivutio vingi vya kitalii zikiwemo fukwe nzuri. Alieleza kuwa kutokana na Indonesia kuwa na chuo maalumu cha kitalii, wanaona haja ya kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha sekta hiyo ya utalii katika nyanja ya mafuta. Aidha, alitilia mkazo suala la kubadilishana uzoefu kwa vijana, huku akieleza namna ya kuwasaidia vijana kwa kuwapa ufadhili katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo utalii, uvuvi, mifugo na kilimo. Aliongeza kuwa nchi yake imekuwa ikitoa mafunzo ya amali kwa vijana na kueleza kuwa mbali ya mafunzo hayo pia wako tayari kuongeza maeneo mengine yakiwemo uvuvi, utalii, mifugo na kilimo kwa vijana wa Zanzibar. Katika ziara hiyo, Dr. Shein akiwa katika ukumbi wa hoteli ya Borobudur, Rais Dr. Shein alikutana na kufanya mazungumzo na meya wa jimbo hilo Gorontalo, Profesa Nelson Palimango, ambapo Rais Dr. Shein na kiongozi huyo walieleza haja ya kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Indonesia katika sekta ya kilimo, hasa katika kilimo cha minazi. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein alimweleza kiongozi huyo historia ya mafanikio iliyokuwa nayo Zanzibar katika kilimo cha zao hilo ambalo hivi sasa limekuwa adimu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo athari za kimaumbile na zile zinazofanywa na binadamu ikiwemo kuikata kwa makusudi licha ya kuwepo kwa maradhi yanayoathiri minazi kwa hivi sasa. Naye kiongozi huyo wa jimbo la Gorontalo Alimweleza Rais Dr. Shein kuwa Indonesia ni maeneo yaliyofanana kijiografia, hivyo kushirikiana katika sekta ya kilimo kunaweza kuongeza tija na hatimaye kuleta mafanikio kwa pande zote mbili. Hata hivyo, kiongozi huyo alimueleza Rais Dr. Shein kuwa katika kilimo cha minazi, licha ya kuwa changamoto zilizopo katika kilimo hicho kwa upande wa Indonesia zinafanana na zile za Zanzibar, lakini hata hivyo nchi hiyo imeweza kupata mafanikio makubwa katika kilimo cha minazi. Katika mazungumzo hayo, kiongozi huyo wa Gorontalo aliahidi kuanzisha na kuendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo na kusisitiza kuwa atahakikisha mashirikiano yanafanyika katika kuhakikisha kilimo hicho kinaimarika katika visiwa vya Zanzibar. Wakati huo huo, viongozi watendaji wakuu wa serikali walioambatana na Rais Dr. Shein katika ziara yake hiyo walipata fursa ya kukutana na kufanya mazungumzo na watendaji wenzao wa nchini Indonesia katika ukumbi wa hoteli ya Borobudur. Katika mikutano hiyo ilifanyika kwa nyakati tofauti, na viongozi watendaji hao walieleza haja ya kuwepo pamoja sambamba na kubadilishana uzoefu na utaalamu katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya utalii, uvuvi na kilimo. Pamoja na hayo, mazungumzo hayo yalionyesha pande zote mbili kukubaliana na hoja ya kuimarisha ushirikiano katika sekta hizo ambazo zimekuwa ni sekta muhimu kwa nchi zote mbili na zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa uchumi na kuchangia pato la taifa. Katika hatua nyingine, Dr. Shein wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na jumuiya ya wafanyabiashara wa wenye viwanda Indonesia huko katika ukumbi wa ofisi ya jumuiya hiyo iliyopo mjini Jakarta, Indonesia, alieleza kuwa kuna sababu mbalimbali ambazo wawekezaji wanaweza kuichagua Zanzibar kama ni sehemu pekee ya kuwekeza, ikiwa ni pamoja na kuwepo mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuwa na soko kubwa la kibiashara linalojumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika.
The people of the Far East, which include Indonesia, India, Japan, and others, they used to travel to Zanzibar for the purpose of doing business. And this is the beginning of the history of Tanzania, Zanzibar in particular, and the Far East nations. So I believe this meeting will open up a new chapter in our relations. We can forge a strong relationship between the Revolutionary Government of Zanzibar and various institutions owned by the government and trade of Indonesia in trade, infrastructure, and other development issues.
Aidha, Rais Dr. Shein aliwaeleza wanajumuiya hiyo kuwa miongoni mwa sababu kubwa ambayo Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajivunia ni kuwepo kwa amani, usalama na utulivu mkubwa nchini Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Dr. Shein alieleza kuwa uchumi wa Zanzibar umekuwa ukiimarika ambapo mnamo mwaka 2017 ulifikia asilimia 7.5 ikilinganishwa na mwaka 2016 ambapo ulifikia asilimia 6.8, huku akieleza azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Rais Dr. Shein alieleza kuwa kunaweza kuimarishwa uhusiano madhubuti kati ya taasisi zinazomilikiwa na serikali zote mbili katika maeneo ya biashara na uendeshaji wa miundombinu, ambapo uhusiano kama huo pia unaweza kuanzishwa katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni mbalimbali binafsi za nchini Indonesia. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein alieleza kuwa kumekuwa na mahusiano ya karibu na ya muda mrefu na kusema kuwa tokea mwanzoni mwa miaka ya 50 Indonesia ilianza urafiki na nchi nyingi katika bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Aliongeza kuwa uhusiano huo uliimarika zaidi mara baada ya mkutano wa Bandung uliofanyika mwaka 1955 mjini Jakarta, Indonesia, ambao ulikuwa muhimu na kuweza kuongeza chachu katika nchi zisizofungamana na upande wowote, na hatimaye mnamo mwaka 1964 muungano wa nchi hizo uliimarishwa katika mkutano uliofanyika huko mjini Yugoslavia. Akitangaza fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar, Katika sekta mbalimbali za uchumi. Katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Vitega Uchumi Zanzibar, Salum Hamis Nassor, alieleza kuwa Zanzibar ni eneo la pekee lenye matumaini katika kuwekeza sekta kadhaa za uchumi. Akizitaja sekta hizo, alisema ni sekta ya utalii, kilimo, uvuvi, biashara, nishati, usafiri na usafirishaji pamoja na sekta ya uendeshaji wa. Mkurugenzi huyo alielezea fursa hizo. Alisema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi kubwa katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na biashara ili kuwawezesha wawekezaji na wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kufanya biashara kwa faida kwa manufaa yao na nchi kwa ujumla.
We are also improving the capacity of our people to purchase. So the purchasing power also is growing. It is a destination you can think of doing business.
Aliongeza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejidhatiti kusimamia mazingira ya uwekezaji kwa kuona kwamba wawekezaji wanashirikiana vyema na serikali katika kuimarisha uchumi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ajira kwa vijana. Nao viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na wenye viwanda wa Indonesia walieleza mafanikio walioyapata katika jumuiya yao hiyo na kuahidi kuitumia vyema fursa ya kuja kuwekeza na kufanya biashara Zanzibar, ikiwa ni kuitikia wito wa Rais Dr. Shein kwa kuwataka kuwekeza Zanzibar. Mara baada ya mkutano huo, Rais Dr. Shein alikutana na uongozi wa kampuni ya mafuta ya gesi Pertamina ya nchini humo, ambapo alimueleza mafanikio aliyopata katika shughuli zake kwenye sekta hizo na kueleza kuwa tayari imeshaanza kufanya shughuli zake huko Tanzania bara katika maeneo ya Lindi na Mafia. Hivyo, kutokana na mkutano huo, kampuni hiyo ilivutika na kuahidi kuitumia fursa hiyo ili kuangalia uwezekano wa kuanzisha mashirikiano na kuja kuwekeza Zanzibar, hasa ikizingatia uzoefu na mafanikio iliyopata katika sekta hizo. Katika kuimarisha sekta ya elimu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa fursa maalum kwa uongozi wa Chuo cha Utalii cha Bali kuanzisha uhusiano na ushirikiano kati ya chuo hicho na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Katika mazungumzo na uongozi wa Chuo cha Utalii cha Bali huko katika ukumbi wa chuo hicho, Rais Dr. Shein alisema kuwa kutokana na chuo hicho kushabihiana kati ya kada zake na za utalii na kada inayotolewa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, kuwepo kwa ushirikiano kwa pamoja kutasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza sekta ya utalii Zanzibar. Alisema kuwa chuo hicho kimepata mafanikio makubwa ambapo yanaweza kusaidia katika mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuimarisha sekta ya utalii kwa kutoa mafunzo, kubadilishana uzoefu na utaalamu pamoja na kutembeleana kwa lengo la kujifunza baina ya chuo hicho na Chuo Kikuu cha SUZA. Rais Dr. Shein alitumia fursa hiyo kuueleza uongozi huo wa chuo hicho cha utalii azma pamoja na mikakati iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na kukiendeleza zaidi chuo chake cha maendeleo ya utalii. Alieleza kuwa kwa hivi sasa chuo hicho kimepata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kuongeza kada za masomo pamoja na kuanzisha shahada ya kwanza inayohusiana na masuala ya utalii. Aidha, Dr. Shein alimweleza uongozi huo kuwa ziara yake hiyo nchini Indonesia, mbali ya kulenga kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya pande hizo mbili, pia ina lengo la kujifunza jinsi ya nchi hiyo inavyoendesha sekta ya utalii ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa Zanzibar na Indonesia, hasa katika kisiwa hicho cha Bali ambacho kinatajikana kwa utalii duniani. Rais Dr. Shein pia alitumia fursa hiyo kuualika uongozi wa chuo hicho kuitembelea Zanzibar pamoja na kukitembelea Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Naye mkurugenzi mkuu wa chuo hicho Dr. Dewa Gede Ngurah alimpongeza Rais Dr. Shein kwa kutembelea chuo hicho ambacho kimepata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Indonesia katika kufundikisha kada ya utalii. Mkuu huyo wa chuo hicho cha utalii alimweleza Rais Dr. Shein namna ya chuo hicho kinavyotoa mafunzo ya utalii kuanzia cheti hadi shahada za juu katika fani mbalimbali za utalii pamoja na mafunzo ya muda mfupi.
Katika maelezo yake, mkuu huyo wa chuo alimpongeza Rais Dr. Shein kwa kutoa fursa hiyo ya mashirikiano kati ya chuo hicho na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na kueleza kuwa hatua hiyo itafungua ukurasa mpya wa mashirikiano katika mafunzo ya utalii kati ya pande zote mbili. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi na watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walitembelea na kufanya mazungumzo yenye lengo la kujifunza katika kiwanda maarufu nchini Indonesia na duniani kwa ujumla cha Indesso kilichopo nje kidogo ya mji wa Bali. Katika maelezo yao, viongozi wao wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walieleza kufurahishwa kwao na mapokezi mazuri yaliyofanywa na kampuni hiyo sambamba na azma ya ushirikiano walioahidi kutoa kwa Zanzibar. Katika maelezo yake, mkurugenzi uzalishaji wa kampuni hiyo Dr. Effendi Aroma alieleza kuwa kampuni ya mafuta ambayo imeanzishwa mwaka 1968 imeweza kuimarika sana kutokana na mikakati maalumu iliyojiwekea katika uzalishaji, ambayo kampuni kubwa inayozalisha mafuta ya mimea yakiwemo ya karafuu. Kampuni hiyo hutoa mafuta ya mimea mbalimbali ambayo hutumika kwa manukato katika utengenezaji wa bidhaa za manukato, mafuta ya mimea aina mbalimbali za unga unaotumika katika utengenezaji na upishi wa vyakula. Kampuni hiyo imepata mafanikio makubwa kutokana na soko la uhakika kutoka kwa nchi za Marekani, Ulaya na Asia kutokana na bidhaa za mafuta wanazozizalisha yakiwemo mafuta ya karafuu kuwa na soko kubwa. Sambamba na hayo, viongozi wa kampuni hiyo ya Indesso walieleza kufarajika kwao kwa kutembelewa pamoja na kukaa pamoja na kubadilishana mawazo kati yao na viongozi na watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jambo ambalo walieleza kuwa limewapa faraja na matumaini makubwa ya mashirikiano. Pamoja na hayo, viongozi hao wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walitumia fursa hiyo kwa kutembelea sehemu mbalimbali za kiwanda hicho ambacho kina mitambo ya kisasa.
Tunaipenda Zanzibar. Kwaherini.
Oh, asante.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alirejea nchini siku ya Jumatatu ya tarehe 6 Agosti 2018. Katika ziara yake hiyo nchini Indonesia, Dr. Shein alifuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein pamoja na mawaziri na watendaji wengine wa serikali. Ziara hiyo ya Dr. Shein aliifanya kufuatia mwaliko wa makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla, ambapo mbali ya kutembelea na kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa Indonesia katika mji mkuu wa Jakarta, pia alitembelea kisiwa cha utalii cha Bali na kufanya mazungumzo na viongozi wa kisiwa hicho pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali ya kitalii, kihistoria, utamaduni na sanaa.